Nitasoma kama ilivyoandikwa. Kila atendaye dhambi afanya uasi, kwa kuwa dhambi ni uasi. Nanyi mnajua kuwa yeye alidhihirishwa ili aziondoe dhambi, na dhambi haimo ndani yake. Kila akae ndani yake hatendi dhambi. Kila atendaye dhambi hakumwona yeye wala kumtambua. Watoto wadogo, mtu asiwadanganye. Tendaye haki yuna haki kama yeye alivyo na haki. Tendaye dhambi ni wa Ibilisi, kwa kuwa Ibilisi hutenda dhambi tangu mwanzo. Kwa kusudi hili mwana wa Mungu alidhihirishwa ili azivunje kazi za Ibilisi. Kila mtu aliyezaliwa na Mungu hatendi dhambi, kwa sababu uzao wake wakaa ndani yake, wala hawezi kutenda dhambi kwa sababu amezaliwa kutokana na Mungu. Katika hili watoto wa Mungu ni dhahiri na watoto wa Ibilisi nao. Mtu yeyote asiyetenda haki hatokani na Mungu, wala yeye asiyempenda ndugu yake. Tutasoma Timotheo wa kwanza sura ya kwanza mstari wa 15. Tasoma kama ilivyoandikwa. Ni neno la kuaminiwa tena la stahili kubarika kabisa, ya kwamba Kristo Yesu alikuja ulimwenguni awaokoe wenye dhambi, ambao wa kwanza wao ni mimi. Haleluya. Jumbe wangu jioni ya leo, Yesu alidhihirishwa ili aziondoe dhambi. Watu wengi wanalitaja hili jina la Yesu na wana dini zao, wanaenda makanisani, lakini bado ndani ya huyu mtu hajaelewa kazi ya jina la Yesu. Analitaja mdomoni, na wakati mwingine anasema nampenda Yesu, lakini kazi ya Yesu iliyomleta duniani bado huyu mtu anakuwa haijui wala haielewi. Haleluya. Ndio maana jioni ya leo naomba niseme na wewe mkazi wa Misungwi, maana mpango na kusudi la Mungu ni mema kwako, ni kujifunua, ni kukuokoa leo, ni kukuweka huru. Sema amen.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Wewe fikiria mtu anataja Yesu lakini mzinzi, mwongo, mchawi, ana mizimu, amevalishwa matendere, ana hirizi kiunoni.
Hatari. Hatari.
Huyu mtu anataja hili jina, haelewi kazi ya hili jina. Haleluya.
Amen.
Kumbe hili jina limedhihirishwa duniani, kazi yake ni kumwondoa mwanadamu kwenye nguvu ya dhambi. Na leo hii ukisikia hili neno lina mpango wa kukuondoa kwenye ulevi.
Sawa sawa.
Hili jina lina mpango wa kuondoa kwenye uchawi, ili usiloge tena, usiwe mwongo. Hili jina lina kazi ya kukufungua leo ukawekwa huru. Nalipenda jina la Yesu Kristo Mwokozi, ndilo tulilopewa wanadamu, ndugu zangu.
Amen.
Ndio hilo jina. Yamkini ndugu yangu umetazama waganga, unadhani wanaweza wakakuokoa. Waganga wamejaa shida, wana matatizo yasiyotatulika. Yamkini umeangalia ndugu, hata ndugu wamejaa shida, lakini jioni ya leo liko jina lipitalo majina yote, ni jina la Yesu Kristo Mwokozi. Ukiliamini leo unaokoka. Sema amen.
Amen.
Ni jina linaokoa. Mimi mwenyewe limenitoa mbali.
Sawa sawa.
Na wewe linaweza kutoa leo. Ukiamini inakuwa haki. Ukikubali Bwana atajifunua. Ukiitika moyoni yeye atajidhihirisha. Maana kazi yake ni kumwokoa mwanadamu kwenye nguvu ya dhambi.
Sawa sawa.
Ndio hiyo kazi. Na ndio kilichomleta duniani. Watu wengi wanataja Yesu mpaka wamejiigiza, wametafuta na mapicha, wanasema eti anaitwa Yesu huyu. Yeye hana picha wala hana umbo, yeye ni roho.
Ukutani eti unamuita Yesu, huko unaendelea kuroga. Yesu gani akae ukutani huko unalogwa? Yesu gani huyo ambaye umemvaa shingoni unaenda naye kuzini? Huo ni uongo. Jioni ya leo na mnena Yesu anayeokoa Bwana.
Oh, hallelujah.
Yeye anabadilisha historia ya mwanadamu ukimwamini moyoni. Najua wengi wameshadanganywa. Tena wakati mwingine atakija mtoto anamuonyesha, unamuona Yesu, anaonyesha ni picha. Yesu ni Mungu, yeye ni Roho, hana umbo, wala hakuna aliyempiga picha. Bwana anaitwa Alfa na Omega.
Sawa sawa.
Wanakaa moyoni, hakai ukutani, anautaka moyo leo.
Hallelujah. Hallelujah.
Moyo. Mungu akae ukutani kweli? Anasema kiti changu cha enzi kiko mbinguni, miguu yangu iko duniani, mtanijengea nyumba ya namna gani nikae? Anataka moyo wako binti, anataka moyo wako mama. Acha kudanganywa na dini. Umepewa picha huku bado unalogwa, umelinunua kwa wachinga huku bado muongo. Yuko anayetolewa bure, wala hakuna gharama, ni kuamini tu leo.
Hallelujah.
Sema amen.
Amen.
Kiamini anakuponya, ukikubali unapokea.
Amen. Mm.
Haleluya.
Amen.
Jumbe wangu jioni ya leo, Yesu alidhihirishwa ili aondoe dhambi, ndiyo kusudi lake.
Mm.
Tumesoma hiyo waraka wa kwanza wa Yohana sura ile ya 3 kuanzia mstari ule wa 4. Neno la Mungu linasema kila atendaye dhambi afanya uasi. Mwanadamu aliyeumbwa na Mungu anapoanza kuishi na dhambi anakuwa amemwasi Mungu, sio kuhama dini.
Mm.
Pindi fulani mimi nikahama dini, nilidanganya, bado naishi na dhambi tu. Baadaye nikapata neema ya kuikubali kweli. Nilivyohama dini, wakaja wanadini wanasema umetuasi. Huko ni kutoelewa. Muasi ni yule atendaye dhambi.
Mm.
Dini tumeagizwa kuhama, tuingie ndani ya Kristo. Yeye ni Mwokozi Bwana.
Hallelujah.
Mungu hana dini, Mungu ana watu.
Hallelujah. Ah, sawa sawa.
Ndiye anasema na wewe jioni ya leo.
Mm.
Mimi nikadanganywa, wewe umehama dini yetu, umetuasi. Sina andiko, sina neno, ndio nimeokoka. Nikauliza waliookoka, jamani, mwenze naambiwa nimeasi, nikapewa maandiko. Kumbe naye niambia nimeasi, yeye ndiye ameasi. Maana mlevi, msengenyaji, mzinzi, muongo huyo, mla rushwa, anasema nimeasi wakati yeye ndiye amefanyeje?
Yes.
Yes. Jioni ya leo iko neema. Naona Mungu anao mpango mzuri wa kuokoa leo.
Sawa sawa.
Fungua moyo Bwana kuokoe. Maana usalama umo ndani ya Yesu, wala sio ndani ya dini, wala sio ndani ya ukoo wako, wala sio ndani ya dunia.
Hallelujah.
Dunia haina majibu, wala wokovu umo kwenye dini. Yuko mwanaume mmoja anaitwa Yesu Kristo wa Nazareti. Ukiingia moyoni ataondoa dhambi Bwana, hautakuwa mwasi.
Amen. Amen.
Haleluya.
Amen.
Kila atendaye dhambi afanya uasi, maana dhambi ni uasi. Tumeumbwa na Mungu ndugu yangu, hata hiyo sura ni ya Mungu. Angalia unayoyatenda, hata unajijua. Moyo ni shahidi. Ndani yako umebeba nini? Unaweza kuroga tu, wewe kupeperuka na nyungo. Hama leo yuko Yesu Bwana, tutachoma matunguli, unafunguliwa na kuwekwa huru.
Amen.
Jamani, dhambi mbona ni mbaya tu, inafanana na shetani alivyo mbaya. Shetani mbaya mpaka tabia zake. Na shetani akiingia ndani ya mtu ameanza kumfanyia kazi zake, na mtu anafanana na shetani. Huko ameumbwa na nani?
Amen.
So unaona alivyofanana, mpaka mavazi anavaa kama shetani, kuongea kama shetani, akianza kutukana mpaka unashangaa, akinuna unaweza ameweka masumu. Yuko Yesu leo, ukimwamini atakubadilisha Bwana, utawekwa huru mbali na dhambi, utakuwa mbali na dhambi.
Amen. Hallelujah. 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 Amen.
Yaani mtu anajiaminisha kwa sababu ana dini, anasariki. Ndugu yangu, hiyo sio tiketi. Tiketi ni kuwa na Yesu moyoni. Yeye alidhihirishwa ili asiondoe dhambi, wala dhambi haimo ndani yake.
Sawa. Amen.
Unaona, alikuja yeye mwenyewe hana dhambi. Kila mtu anayemwendea kutaka Kukaa ndani yake, kazi yake anaondoa dhambi, sio kukaa ndani ya dini. So unaona unavyoshika masharti ya dini, umekwambia vaa hirizi unavaa, na kukusanyika ukosi, na kwa waganga umo, umekaa ndani ya dini, umekaa ndani ya maneno ya waganga, ndio maana unaishi na dhambi. Liko pendo la Mungu jioni ya leo, ukiamini utaponywa.
Amen. Hallelujah.
Usalama ni Yesu moyoni, wala sio dini.
Hallelujah. Hallelujah.
Ndugu yangu, usalama ni Yesu, hakuna usalama pengine.
Amen.
Alidhihirishwa aondoe dhambi. Kila anayekaa ndani yake, huyu mtu anakuwa hana dhambi, maana ameingia Mungu moyoni. Sio wewe uliyeambiwa Yesu hapo umeweka ukutani, wengine tu wamemsimamisha mezani. Wewe fashion ya wapi hiyo? Wewe ujinga mnene, geuka leo. Yesu anaingia moyoni, yeye anaondoa dhambi. Sio umelisimamisha tunaita Yesu, huku bado unalogwa.
Mm-hmm.
Wewe mwenyewe kahaba, eti kahaba na Yesu sebuleni. Wote ni ujinga mnene. Yuko Yesu leo, akiingia moyoni anaondoa dhambi.
Hallelujah.
Bwana, unakuwa huru.
Amen. Amen. Mm.
Unajua dhambi kanuni yake inamkosa mtu, yani inamkosesha amani. Hata kama fanyeje, ule moyo unaumia ndani. Ndio maana saizi anahawala, akiambiwa na wala, kwani mmenishika wapi? Mle ndani mna hukumu. Ndugu zangu, ni kutengeneza tu. Yesu ni jawabu. Acha kukaa na uovu. Yuko mwanaume mmoja anaitwa Yesu Kristo.
Hallelujah.
Akiingia moyoni mwako, mama, utawekwa huru.
Oh, yes. Yes.
Binti, utakuwa mbali na dhambi. Unajua ukiwa na Yesu kuna raha moyoni.
Mm.
Umewahi kuiona? Kuna raha moyoni. Yaani mtu ukicheka, unacheka toka moyoni. Sio unavyocheka kama mamisi. Moyoni umeelemewa. Dhambi ni mzigo. Uchawi ni mzigo. Kwa nini ni mzigo? Unaloga upende usipende. So umebebeshwa. Unazini upende usipende. Ni mzigo. Hujui tuwe wapi. Yuko anayesema njooni kwangu ninyi mnaolemewa na mizigo, mtapumzishwa na kupata raha nafsini mwenu.
Hallelujah.
Watu wengi nafsi zao hazina raha. Kanisani humo moyo hauna raha. Dhambi ni jehanamu, dhambi ni moto, dhambi ni mzigo. Yesu Kristo mfalme akiingia atakufungua kwa huru. Yaani unacheza uko huru tu.
Amen.
Mle ndani uko free. Hakuna shida. Ndugu zangu, ni dhambi, ni mzigo. Hata kama atembea mchawi anawaza kuloga tu. Saa hizi nimeambiwa nitoe na mimi zamu yangu. Unadhani kuna raha? Utapata wapi raha? Umeambiwa utoe mtoto. Unadhani unafurahi? Hiyo ni nguvu ndani. Lakini jawabu liko kwa Yesu. Yeye ni Mwokozi.
Amen.
Hautaoga tena, utapata amani.
Amen.
Tutachoma matunguri.
Amen.
Jamani, kwa Yesu kuna raha. Wewe uwezo ukawaza hayo.
Hallelujah.
Ameshaongea na Lihaola, anazini nao huko, anasema sijui ukimwi, sijui nitapona, sijui nao lingine lidemu. Yaani ni shida tu. Dhambi ni mbaya, tena haifai kukaa ndani ya moyo wako, kukaa ndani ya moyo wa mwanadamu.
Mm.
Ndio maana Yesu amejitoa awe sadaka kwa ajili yako leo, ukaokolewe mama, ukaokolewe binti, ni kumkubali moyoni.
Amen.
Watu wengi moyoni wamekubali masamba. Watu wengi moyoni wamekubali dini zao. Watu wengi moyoni wamekubali sauti za waganga. Yote hayo ni uasi, wako kinyume na Mungu. Lakini jioni ya leo liko pendo la Baba aliye hai. Yeye anaitwa Mungu wa wote wenye mwili.
Hallelujah. Oh, yes.
Ndugu yangu, huyo ni baba yetu, na kwake tutakabiliana naye. Unajua wengi leo wana kiburi moyoni, hata kisikia hapa neno na pesa, lakini utakabiliana naye. Kila goti itapigwa, utatoa hesabu, hata tunawe damu yako. Maana neno limesema ukimwona mwenye dhambi usipomwambia ache, hiyo damu nitakudai. Tunainawa hiyo damu. Leo yuko Yesu ambaye anaweza kukuokoa.
Mm.
Acha kufurahia dhambi. Dhambi ni kifo, dhambi ni jehanamu, dhambi ni moto, ndugu yangu.
Mm.
Hata kama shetani amekufurahisha. Unajua wachawi wao wanafurahishia kwa sababu anaweza akachukua kidole akaingiza kwenye macho ya mtu afu hamuoni. Dhambi inakuwa na kiburi ndani yake.
Anadhani amejiumba, anadhani hata kwenda kwa mwenye mbingu na nchi, haelewi pumzi sio yake. Kiburi cha dhambi huwa uchawi. Lakini napenda nikwambie jioni ya leo, heri ungetubu Bwana, heri ungeacha kuroga, maana hautasalimika.
Hallelujah.
Ipole kwa yule anayekatalia dhambi, ipo jehanamu. Dhambi na kiburi. Hata kama binti kakiwa na hawala, wewe nakwambia, hata kama mnahubiri hivi, kana pesa mle ndani, kamevaa na zile zinazopana zile, kana tikisa makalio, hata makalio sio yake. Yataanza kulika moja moja, makalio yanabaki mishipa, mifupa yenyewe akikaa, yani sijui tuite, Kisafu anasema maponzo. Yani sasa nyama yote imeisha. Nakwambia, yani cheuli yote itaisha. Dhambi ndugu zangu haina mazuri. Binti okoka tu. Yani hao mawala hatakusaidia. Hata kama leo unadanganywa moyoni, tunasema weke neno, ya ameliweka ni James, napenda mno. Na muda wenyewe natuma message hata mabinti 12, message moja silali, na kuona kwenye tonge la ugali, na yeye anaona eti amemaliza. Kumaliza ni kuona Yesu Bwana.
Amen.
Yesu ndio Mwokozi, Yesu ndio usalama, wala sio mahawala.
Amen.
Hata ukipeza moyoni majibu utapata tu. Dhambi ina majibu, na mtu akiingia kwa Yesu kuna majibu. Haleluya.
Amen.
Kwa alidhihirishwa ili aziondoe dhambi. Anasema hivi, kila anayekaa ndani yake hatendi dhambi. Dini zingine zinasema hakuna kuokoka duniani, kuna kulewa. Na mimi niliambiwaga kwenye dini ile, neno limesema ile Timotheo wa kwanza 15 ni neno la kuaminiwa, tena la stahili kukubalika kabisa, kwamba Kristo Yesu alikuja ulimwenguni aokoe wenye dhambi.
Uongo.
Dini inamwambia hakuna kuokoka, mnakusanyika kufanyeje? Sisubirini tena kanisani, naenda kufanya nini kama unaendelea kuroga, unaendelea kulewa? Kwa nini tena sana? Yuko Yesu leo, yeye ni Mwokozi Bwana, alikuja ili aokoe.
Amen. Amen.
Ukiamini utaokoka. Wewe unaamini kufa tu. Ukimwambia kwamba hakika wanadamu, neno limesema hakika wanadamu wote tutakufa, anasema kweli tutakufa. Ukimwambia hakika Yesu amekuja anaokoa, kuokoka kabisa. Unaona unavyopishana neno. Yesu ni Mwokozi. Ukiamini leo, ndugu yangu, utakuwa salama.
Amen.
Yeye alidhihirishwa kazi yake.
Sawa sawa.
Mtu akimkubali moyoni huwa anaondoa dhambi. Haijalishi ni dhambi ya namna gani, haijalishi ni nguvu za namna gani. Wengine wamepelekwa makaburini, walikuwa na maagano ya kila namna. Ukija kwa Yesu yanavunjika, yanaondolewa, unawekwa huru mbali na dhambi Bwana.
Sawa sawa.
Yaani huyu mwanaume mimi nampenda kwa kweli, kazi yake hakuna anayefanya kama yeye. Ndio maana watu wengi wametamani waache bangi, hawawezi wakaacha. Akienda mnadani ndio anakutana na dawa za kutafuta mapenzi. Unaona sasa, hata kama umewaza waache kuzini, utaenda mnadani unapata mizizi ya kuendelea kuzini. Jawabu ni Yesu Kristo.
Sawa sawa.
Yeye anaondoa kiu ya uzinzi, yeye anaondoa kiu ya bangi, yeye anaondoa kiu ya sigara.
Hallelujah. Hallelujah.
Unakuwa salama.
Sawa sawa.
Haleluya.
Amen.
Anasema kila mtu anayetenda dhambi, haijalishi anasali au hasali. Wengine wamejifariji kwenye dini na sariki. Ndugu yangu, unapoishi na dhambi, anasema kila atendaye dhambi ni wa Ibilisi. Unaona ulivyojipatia kwa shetani. Unapoishi na dhambi, umemilikiwa na mwingine, aliyekuumba ni Mungu. Kila atendaye dhambi, au anasali au hasali. Lakini jioni ya leo unaweza kuhama ukimwamini Yesu ndani ya moyo wako, utakuwa mali ya Mungu Bwana.
Hallelujah.
Ndiye aliyekuumba. Mtu ameumbwa na Mungu, alafu amekuwa mali ya Ibilisi. Shetani ndiye anamtuma kazini. Kalewe, kasengenye, kaloge, kazindike lichumba. Yeye ameshakuwa mtumwa sasa. Muongo ni shetani, yeye ndiye anabeba uongo wake. Mchawi ni shetani, yeye ndiye analoga. Ipo neema jioni ya leo. Ukiamua Bwana atakuokoa. Ukigeuka leo utaponywa. Kila tendaye dhambi ni wa Ibilisi.
Sawa.
Ndugu yangu, jisalimishe leo. Acha kukaa kwenye fariji ya kusali. Wengi anasema nasali, Hata ukimshuhudia nina dini yangu. Yesu anataka maisha yako okoke, akiingia moyoni ataondoa dhambi. Mimi nasali na kanisani mimi naenda. Kanisa sio tiketi. Moyoni aingie Kristo. Neno moyoni mwako leo, jioni ya leo ni neno linalookoa. Ukiingia ndani ya hili neno linaondoa dhambi.
Amen.
Sio ukiingia kwenye dini. Unaona unapopishana na Mungu. Haleluya.
Amen.
Unayo nafasi leo ya kugeuka. Unayo nafasi leo ndugu yangu. Tafakari moyoni. Kwa nini uitwa ibilisi? Kwa nini utende ibilisi wewe wa Mungu? Unaoga, unazini, unalewa, sengenyaji, ndio maisha yako. Mtu anaweza kukaa mpaka mikeka inaanza inaisha, wanapepa, yaani kusema watu tu kila siku. Hiyo kazi uko salama. Ndio anachotaka Mungu hicho. Yuko Yesu jioni ya leo. Dada yangu atakugeuza. Wala hutaitwa kahaba, wala hutaitwa msengenyaji. Yeye ni Mwokozi. Akiingia moyoni mwako atabadilisha maisha yako. Yesu anabadilisha maisha. Haleluya. Watu wengi wanaitwa mali ya ibilisi, maana anatenda ya shetani. Hata yeye ni shahidi. Moyo unashuhudia vile unavyoenenda, vile unavyoishi. Tafakari moyoni mwako. Fanya maamuzi leo. Mtu amejenga kajumba, ameshazindika kila kona. Jamani, mpaka lini hayo maisha ndugu yangu? Kwani usigeuke leo? Kwani usiokoke leo? Yesu yupo ili akuokoe. Kajumba kenyewe akiozindika, analiwa na mbuzi. Waganga wanamwambia wanamlinda. Kwa nini wanadamu mlinde mwanadamu mwenzake? Wote ni wakufa. Wote huo ni uongo. Lakini jioni ya leo ipo damu ya Yesu Kristo. Italinda nyumba yako, italinda ndoa yako.
Amen. Amen.
Utakuwa salama Bwana.
Hallelujah.
Hautaibiwa mbuzi hizo.
Ah, Yesu mzuri.
Unaibiwa mbuzi. Yaani vichwa vya jogoo na mbuzi wanaanza kuvichimbia kwenye kona. Anaaminishwa kae kwenye hayo maneno. Badala ya kukaa kwenye neno, anakaa kwenye maneno ya mizimu, ya waganga. Na yuko tayari mganga akisema kanunue masufuria, anaenda kununua. Kwa ananishuhudia mama moja, ananiambia mganga alisema nunua masufuria matatu mapya. Wakiishiwa kama masufuria wanatuma masufuria. Akiishiwa mashuka anatuma mashuka. Hiyo ndio tutatengenezea dawa zinatakiwa sufuria mpya. Maisha hayo mpaka lini? Umebaki na dini tu, wala haikusaidii wala haikuokoi. Yuko Mwokozi anayenena mahali hapa jioni ya leo ni Yesu Kristo.
Amen. Hallelujah.
Ukimwamini nyumba yako Bwana italindwa kwa damu ya Yesu Kristo.
Hallelujah.
Wewe unaweka damu za mbuzi, za mafahali, za kondoo, wakati ipo damu inayonena mema, damu ya Yesu Kristo mwenyewe alijitoa sadaka ili sisi tuwe salama. Huyo ndiye ninayemnena jioni ya leo.
Amen.
Ukimkubali utakuwa salama, hautakuwa hivyo. Yaani mtu siku zote ameshika masharti ya mganga, ashazindika, maana na madawa kwenye chupa, masharti baibai na maelekezo, amekaa kwenye haya, ila dini anayo.
Amen.
Na umo humo ndani anaweza kama amesimamisha ili Yesu mezani na maneno ya waganga tena. Ni Mungu gani unayemwabudu? Madhabahu yako ni madhabahu ya Mungu asiyejulikana. Lakini jioni ya leo yuko Yesu Bwana, akiingia moyoni atakufanya uwe salama.
Hallelujah. Amen. Mm.
Utakuwa salama mama, utakuwa salama binti. Usalama ni ndani ya Yesu Kristo. Watu wengi wamekuwa mali ya ibilisi, wanatenda ya shetani mpaka hata kuongea. Yaani mtu hata kuongea anaongea kama shetani. Kuvaa ukimkuta unaona aibu hata kumwangalia. Utaangalieje? Mpaka unaona aibu liye na Mungu. Akivaa hayo maamini manini, yaani amepana makalio mpaka kutembea shida. Yote hiyo ndugu yangu ni udanganyifu wa shetani. Lakini jioni ya leo njoo kwa Yesu akuokoe Bwana.
Amen. Amen.
Akiingia moyoni anatufundisha hata jinsi ya kuvaa.
Mm.
Yaani Yesu mzuri Bwana.
Sawa sawa.
Yaani anaelekeza jinsi ya kuvaa, jinsi ya kuwaza, jinsi ya kuishi kwenye familia.
Mm.
Sio wewe unaishi ndani kama kituo cha polisi na dini unalo. Yaani amekuwa kuvunja miji tu. Hapo akishuhudia anasema mimi ninasadiki na mimi. Yaani yeye hata mwanaume akifika menuna aonge ina, yaani kama ni kituo ndani.
Maisha ya mpaka lini? Yesu anaondoa hasira. Yesu anageuza moyo wa jiwe ukawa moyo wa nyama.
Amen. Amen.
Yesu anatengeneza ndoa.
Amen.
Ukija kwake utakuwa salama Bwana.
Amen.
Kwa Yesu unakuwa salama. Wewe umekalia mamizizi, bado ndani usalama haupo. Eti shetani atengeneze ndoa, inawezekana? Wote huo ni uongo wa Ibilisi. Jioni ya leo yuko Yesu Kristo, ukimkubali atakubadilisha. Wewe mwenyewe utashangaa anafanya tofauti na ufahamu wa mwanadamu, maana yeye ni Mungu.
Amen. Amen.
Haleluya!
Amen.
Ndio maana anaita wote njooni kwangu mnaoelemewa na mizigo. Hilo ni mzigo. Mtu yuko kwenye ndoa ni ndoa, anawaza tu mama takuja niondoke. Mmoja aliniambia eti anakaaga kwenye ndoa, mguu mmoja ndani mwingine nje, kwamba siku yoyote naweza nikaondoka. Unaona maisha ulionayo, dini haikuelekezi wala haina msaada. Wengine ni wasimbe, anabadilisha watoto tu, dini inaenda inaweka ka Yesu kaliko sijui ka Yesu kawa ka Yesu gani. Eti mtu ana watoto watano hana mume, anazaa tu, anazaa, alafu dini yenyewe ikiende na sadiki tu, haisemi dhambi. Napenda nikwambie jioni ya leo, yuko Mwokozi atakufanya uwe salama. Utaacha uzinzi, utaacha kuzaa watoto, hata baba hawajui. Jamani, na dini unalo. Wakiuliza mama baba yuko wapi? Nyamazeni, msisumbue. Wewe bwana, uzinzi ndio unaokusumbua. Mtoto kuuliza haki yake, maana alikutana na mwanaume mnadani, akazaa nalo wakaishiana hapo hapo. Na lingine alikutana nao mapilinga. Maisha hayo mpaka lini ndugu yangu? Kwa nini usije kwa Yesu leo? Yeye atakubadilisha, hautazaa kama mbwa.
Sawa sawa.
Yesu ni Mwokozi Bwana, atakuheshimisha leo.
Amen.
Jamani, yani watu wanaishi kinyume na mpango wa Mungu kabisa. Anazaa hivyo watoto eti anajisikia tu vizuri, na kwenye dini anaenda anatoa na sadaka na bahasha inawahi, anadhani ndio njia ya kwenda mbinguni. Kumbe njia ni Yesu Kristo, njia ni kuacha dhambi, njia ni kugeuka Bwana, ni kukaa ndani ya Yesu Kristo. Hiyo ndio njia itakayokufanya uende mbinguni, sio kwenda kwenye dini na sadaka unazohimizwa huku bado mzinzi, kahaba, mwizi, mla rushwa, na yeye dini anayo. Jioni ya leo nakuletea jina linalopita majina yote, ni jina la Yesu Kristo Mwokozi.
Hallelujah. Hallelujah.
Ukiingia ndani ya hili jina, itaondolewa dhambi ndani yako, wala hautaitwa kahaba, hautaitwa mlevi, hautaitwa mvuta bangi.
Yesu Mwokozi.
Kuna watu majina yao yalishafutika. Mvuta bangi yule kijana, mvuta sigara, mlevi, bibi yule mchawi, mpaka kwenye mtaa anajua anaitwa mchawi. Maisha haya mpaka lini? Kwa nini usichukue hatua leo ndugu yangu? Jina lako likarudi, ukaheshimiwa na Mungu, akakugeuza. Kwa Mungu kuna heshima, kwa Mungu kuna uzima, kwa Mungu kuna amani.
Sawa sawa.
Njoo leo, geuka Baba, ubadilishwe leo, Yesu atakuokoa.
Hallelujah. Sawa sawa.
Geuka leo. Yaani amekaa na mazingira ya dhambi, bado mle ndani amani haipo. Ndugu zangu, kwa wabaya hakuna amani wala hakuna faraja yoyote. Mtu ukikataa Yesu amani haipo. Hata kama ukicheka mdomoni umeelemewa tu. Dhambi ni mzigo, dhambi ni tatizo, dhambi ni shida. Hakuna shida mbaya kama dhambi. Usione watu wanavunja miji kila leo, dhambi ndio tatizo. Watoto wanatembea kama chokola, kumbe wazazi wao wote wawili wapo. Huyu amepulwa hapa, mara tena ameachika, amepulwa Mwajombo, ameachika, anapulwa Shinyanga. Ni wa kujitembeza hivi. Tatizo ni dhambi, amekuwa kama nyanya zilizooza. Lakini ukija kwa Yesu atakubadilisha, hata kama ulikuwa unapulwa hivyo.
Amen.
Yaani eti mtu anabebwa kama gunia la udaka.
Amen.
Umekuwa gunia la udaka wewe. Yaani anabebwa lolote akikutana nalo, ninakwambia nakupenda, twende. Sawa. Ameshabebwa hapo. Umekuwa gunia la udaka. Unauzwa kama mpunga. Mwanadamu uliyeumbwa na Mungu, hata mwenyewe umejishusha, ona ulivyo. Lakini ukija kwa Yesu atarejesha heshima yako.
Amen.
Yeye ni Mwokozi Bwana.
Amen.
Hata kama shetani amekudharaulisha, Mfalme, Yesu mzuri, Yesu mwema, atakubadilisha tu.
Amen. Amen.
Heshima inarudi. Hautaitwa hilo limama, hilo lichamvi, hilo likahaba, hilo lisimbe. Unajua kwa Yesu kija, hata kama ulikuwa msimbe unapata heshima. Wanakuambia ameokoka yule mama, yule mlokole anampenda Yesu. Yote ya majina ya kukuzawisha yanakwisha, maana yupo mfalme ndani, yupo mtawala, yupo mwenye mbingu na nchi. Umekataa sauti za waganga, umekataa misimu, umekataa dini, umemweka mwenye heshima anayeheshimiwa duniani na mbinguni wanamwimbia unastahili. Wazee 24 kila leo wanatupa mataji, wanasema unastahili, wanamwambia anastahili, anastahili heshima, anastahili Kristo.
Amen. Amen.
Akiingia ndani yako atakuheshimisha leo. Haleluya.
Amen.
Haijalishi shetani amekuchakazeje. Shetani ameharibu watu. Unaona anatembea, walishaharibiwa. Watu wameharibiwa, shetani amewafanya vibaya, wameelemewa. Wanaweza wakakaa hata na jirani wanaongea, kila mmoja na mizigo yake. Yaani mwenzio, acha tu, nimevumilia saizi nimechoka. Yaani jana nikapigwa ngumi tatu na ngwala. Si unaona mnaoambizana. Na yeye mwenzake akasema, "Hii bora wewe ngumi na ngwala. Mimi mama aliweka lungu kabisa." Si unaona sasa? Na kwa Yesu Kristo, yeye ni Mwokozi Bwana.
Amen. Amen.
Wewe usimwambie jirani, wewe chukua hatua ya kuokoka, atatengeneza mme wako, mtaishi kwa amani.
Amen.
Yeye ni mfalme wa amani, atatatua tatizo ulio nalo, sio jirani.
Mm, mm.
Unaenda kwa jirani unakutana yeye ndiye ana tatizo kubwa kuliko wewe. Mnabaki kupozana wote, hakuna mwenye suluhisho. Maana wote hakuna mwenye uwezo wa kumwokoa mwenzake. Ni kupeana pole. Baada ya pole nini kinafuata? Msiba umo moyoni. Anayeondoa msiba, anayeondoa tatizo ni Yesu Kristo, Mwana wa Mungu aliye hai.
Amen. Amen.
Akiingia moyoni, huyo ndio suluhisho Bwana, huyo ndio msaada. Haleluya.
Amen.
Akiingia moyoni anakuweka sawa, maana yeye anamaliza na yote alimaliza msalabani. Anashughulika na maisha ya mwanadamu aliyemkubali moyoni.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Chukua hatua leo, amua moyoni, tafakari vizuri binti, hautakuwa salama. Wengine wanacheza na mawasapu, wanadhani humo mna wokovu, kumbe kote ni upotevu tu. Dunia haina wokovu, mwenye wokovu ni mmoja, anaitwa Yesu Kristo. Akiingia moyoni, kijana utakuwa salama, binti utakuwa salama, hautaitwa jamvi la wageni, wala WhatsApp hii haitakuokoa. Wewe chezea mchina hizo. Akishashika mchina eti anacheka, wala mchina haitacheka moyoni. Wewe chezea. Wenyewe akishika hiyo anaweka na kwenye masikio, basi anatembea anacheza na muziki, anadhani ndio wokovu umo umo. Dunia haina wokovu, dunia inaomboleza, dunia imelia, dunia haina msaada, imeelemewa dunia na mzigo wa dhambi. Yuko mwanaume mmoja, yeye anaondoa dhambi.
Hallelujah.
Bwana, wewe usikae kwenye dunia, kaa ndani ya Yesu Kristo, huko ndio uko wokovu Bwana.
Yes. Mm. Amen. Amen.
Wenzio tulihama duniani.
Amen.
Yaani mimi Yesu alipoingia ndani yangu, kwa kweli nampenda huyu mwanaume. Anaitwa ni mwanaume wa wanaume. Yeye anamhamisha mtu kabisa. Ndani yake asiishi na dunia, aishi na yeye. Ndio unaona raha nafsini, unaona amani, unaona uzima wa milele.
Amen. Amen.
Watu wengi wanaota mandoto ya mauti tu. Mara akimbizwa na majitu yamevaa manguo meusi, mara anakimbizwa mwenye nini, anatumbukia kwenye mashimo. Chako Yesu leo Bwana ataondoa ndoto mbaya.
Amen.
Tunaota tunaimba, tunaota tunahubiri, unaota tunaenda mbinguni.
Hallelujah. Hallelujah.
Yesu ni Bwana, akiingia moyoni atakubadilisha.
Amen.
Sema amen.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Ni neno la kuaminiwa tena la stahili kukubalika na kila mtu kwamba Kristo Yesu alikuja ulimwenguni aokoe wenye dhambi. Wa kwanza wao ni mimi, na wewe ukiamua utasema wa kwanza ni wewe. Ataondoa dhambi. Kazi yake ni kuondoa dhambi kwa mwanadamu. Ukimkubali tu moyoni, unatoa matunguli tunachoma, sio jigizo, unatoa kwamba nilikuwa naloga jamani, Leo nataka niache, niingie kwa huyo Yesu, nihame kwenye uchawi. Tunahama kwa vitendo, sio mdomoni.
Amen.
Toa matunguli tuchome, toa mizizi. Ulidanganywa na waganga, umezindika lijumu. Tunachimbua, tunachoma moto, tunaalika damu ya Yesu Kristo ilinde mji uwe salama. Tunalala kama watoto wachanga Bwana, ndani ya Yesu Kristo mfalme.
Amen. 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 Amen.
Tunalala kama watoto.
Mm.
Unaona unavyoamka usiku umekaliwa, yani wachawi wanadharau. Watu wanakuwa kama sofa usiku, kuwakalia wenzao. Bwana mchawi okoka tu, acha ushamba wa kiroho wa kukalia mwenzio, faida nini? Mpaka kwenye mtao na kuogopa. Tobo leo, acha kuloga, acha kukalia watu.
Hallelujah.
Yesu amekuja ili akuokoe.
Amen. Amen.
Sema amen.
Amen.
Hata wewe mchawi sema amen.
Amen.
Maana unatakiwa uokoke tu. Kwani unadhani utapishana na Mungu na utalipwa? Ukikataa, ole iko juu yako. Jehanamu ipo tu, wakalia wenzio tu, tesa mwenzio mwanadamu, lakini jioni leo upo upendo wa Mungu. Ukiamua kuokoka, matunguli yatachomwa, hautapaa tena, hautaloga, maana Yesu yu hai ili akuweke salama.
Hallelujah. Amen. Amen. Amen.
Unadhani mchawi yuko salama? Hajawa salama. Hata kama dhambi inaweza kukufariji, dhambi haiwezi kumfanya mtu awe salama. Dhambi ni kifo tu, dhambi ni mauti, ndugu yangu, wala usijifariji. Hata kama utese wengine, bado unatembea na mambo matatu. Kwanza, shetani amekuiba, amekuharibu, na bado atakunyonga tu. Ukitaka usalama ni kutubu leo, ni kuacha leo kuloga, ni kuacha leo uzinzi.
Mm. Sawa sawa. Amen.
Makahaba wamejichubua, wamegeuza na sura, wanadhani ndio usalama. Iko ndugu yangu, usalama ni kuacha, wala sio kondomu. Yesu ndio usalama Bwana.
Amen.
Anabeba waume za watu na kuvuruga miji ya watu, amejigeuza mpaka sura, ndio mafunuo yao ya kuzimu. Alikuwa mweusi, anataka jiigize, anakuwa rangi mbili na madoido ya kila namna ili kuchuna waume za watu. Lakini jioni ya leo liko pendo la Mungu.
Amen.
Ukiokoka leo hautakuwa kahaba Bwana.
Hallelujah. Amen.
Yesu ataondoa hayo matamaa.
Mm.
Umekuwa mbwa. Jamani, alikuwa anashuhudia mama mmoja aliokoka, akasema siku moja nilikuwa nabeba wanaume 7, yaani makahaba tu. Maisha hayo sio mwanadamu aliyoumbwa na Mungu. Haya maisha ni mapepo ya kuzimu yamevaa huyu mtu. Lakini jioni ya leo ukiamua kuokoka, Yesu ataondoa hiyo nguvu, utabadilishwa, utakuwa kiumbe kipya ndani ya Yesu Kristo.
Amen.
Tunakuwa wapya Bwana, ya kale yanavuliwa, tunavaa mapya, tunakuwa watu wa kwenda mbinguni.
Amen. Amen.
Unaongea kibingu mbingu, unawaza kibingu mbingu.
Amen.
Wewe wakati wote ni kuotea waume za watu tu, anawaza mauzinzi tu na kutunga hila kwenye masimu, kwenye mawhatsapp, anatuma mapicha ya uchi. Yote haya ni mafunuo ya kuzimu. Lakini pole usipotubu leo, maana Yesu anasema na moyo wako, tubu, geuke leo, acha uovu, chukua hatua moyoni, geuka moyoni, geuka moyoni.
Amen.
Hujawa salama na haya maisha. Dhambi ndugu zangu haiwezi kumfanya mtu awe salama. Serikali imeleta mbinu mbalimbali, wameleta kondom. Wakifika watu hata pale mitindo wamewekea kiboksi, wao wanachota bure, eti zinanunuliwa si bure tu, eti zinataka wananchi wawe salama. Kwa hiyo wanaweka kiboksi, anaenda mtu anachota makondomu anayotaka, eti akazini hapo awe salama. Baada anapukutika na ukimwi tu, wala sio salama zile. Usalama ni kuacha, usalama ni Yesu moyoni, wala sio kondomu. Jioni ya leo mwamini Kristo Bwana aingie moyoni mwako, huo ndio usalama wako, wala usidanganywe.
Amen. Amen. Ah.
Nakwambia kondomu haziwezi kufanya usalama.
Mm.
Si unaona wengi wanatumia wamekuwa salama, ukimwi unaendelea tu. Wewe nenda, ipo hodi pale, nywele zinanyonyoka zenyewe na salama uko unatumia kama wewe. Kumbe usalama Bwana ni kuona Yesu moyoni, inakatwa kiu ya uzinzi, inakatwa kiu ya bangi, inakatwa kiu ya uongo.
Amen.
Huyu mtu anaanza kuishi kwenye kusudi la Mungu aliyemuumba.
Amen. Amen. Amen.
Haleluya!
Amen.
Chukua hatua leo, fanya maamuzi leo. Dini yako haitakuokoa. Yamkini unajivunia dini, tena una maelekezo ya dini, huku bado unatwanga mizizi, eti na dini anasadiki na mizizi anaye. Wewe wapi? Mungu hachanganywi Bwana. Kama umeamua Mungu, chagua Mungu. Vuguvugu atakutapika, na hata sasa umeshatapikwa. Heri ukiamua leo kurejea, ukatoa madawa, ukayachoma moto, Yesu akawa Mwokozi juu ya maisha yako, juu ya ndoa yako, juu ya ubinti wako. Mpaka mabinti wanaoga dawa wakatongozwa. Jamani, uasi umezidi. Yaani anatafuta dawa aoga akatongozwa. Kwa hiyo akipita kidogo, anti mimi anadhani ni jema, kumbe ni kifo, kumbe ni jehanamu, kumbe ni mauti, kumbe ni ukimwi. Njoo kwa Yesu binti, hautatongozwa hivyo Bwana. Binti aliyo ndani ya Yesu hatongozwi tongozwi hivyo. Yaani kiu zishaisha zote za tamaa ya mwili. Yesu Kristo msalabani, tunaishi kwa mpango wa Mungu tu. Haleluya.
Amen.
Kwa amua leo, na ukiamua Bwana atadhihirika, yeye atajionyesha, maana alidhihirishwa ili aziondoe dhambi. Anasema kila atendaye haki huyo yuna haki. Kwa akiingia Yesu moyoni, anamfanya mtu atende haki, awe mtakatifu, aache dhambi. Ndio maana jioni ya leo, ndugu yangu, mkubali Yesu aingie moyoni mwako, atakufanya uwe mtakatifu Bwana.
Amen. Amen.
Utaacha dhambi, utakuwa mpya, utageuzwa.
Amen.
Mpaka nia tunageuzwa, mpaka kuwaza.
Amen. Amen.
Yaani Yesu mzuri. Ongeza makofi uliookoka.
Amen.
Yaani tunawaza ki Yesu Yesu tu.
Amen. Amen.
Yaani Yesu mzuri Bwana. Yaani mtu ulikuwa unawaza matatizo, akiingia anaondoa yote haya mawazo, unaanza kuwaza ki Yesu Yesu, unatafakari yaliyo juu, Kristo aliko. Ukifika kanisani na roho anashuka, unaanza kunena kwa lugha. Hiyo iko ndani ya Yesu Kristo. Ukiingia leo utapokea Roho Bwana, utaanza kuongea lugha ya mbinguni ambayo dunia inashangaa, haielewi. Ni wale walio ndani ya Yesu Kristo wanamjua Roho, maana yumo ndani Bwana, tunaogelea ndani yake. Ukimkubali Yesu, yeye atakupa Roho. Sema Roho.
No.
Dunia haimjui. Tukiomba wanashangaa, wanatoa macho. Hii maombi gani haya? Uyaelewi, mashikolo mageni kwako. Haya ni ya watu wa mbinguni tu.
Amen. Amen.
Mashikolo
Masikolo mageni.
mageni. Anasema hii wanaombeje hivyo? Wanaomba watu walioamua kuacha dhambi, walio na Yesu moyoni. Bwana, ipo lugha ya watu wa mbinguni.
Amen. Amen.
Tunanena kwa lugha, tunanena siri ya ufalme pamoja na Baba aliye sirini.
Amen. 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 Amen.
Hauwezi ukaelewa huko uliko. Wewe umekaa ndani ya dini, utayajua ya mbinguni? Lugha ya mbinguni itaingia? Lazima umo iwe mizimu tu, lazima umo iwe masamba tu, lazima umo ndani ziwe sauti za waganga tu, mpaka uingie ndani ya Kristo Yesu.
Amen.
Ukiingia ndani yake, bajeti ya kuwa mwana unapewa. Sema amen.
Amen.
Wana walio juu ni wale waliomkubali Yesu moyoni, wanaitwa wana wa Mungu aliye hai.
Hallelujah.
Hapa leo ukiamua utafanywa mwana. Jina lako litafutwa kuzimu, litaandikwa mbinguni, utahesabiwa haki. Ukiamua leo atakugeuza, hutakuwa hivyo. Wewe angalia maisha ulionayo. Watu kila siku ni misiba moyoni, yaani ameelemewa, ana mambo hayana majibu, anawaza tu nifanyeje, niende kwa mganga wa Mwajombo, anatupa na nauli na boda boda, aite katatue matatizo kwa mganga. Mganga mwenyewe amejaa shida. Ukifika pale chuma ulete, lete kuku mweupe, anataka nyama na wahembe wale. Mpaka lini? Kuku zako zinaenda, bado matatizo yanaongezeka. Yesu ndio jibu Bwana, kwake ni bure, hakuna gharama yoyote, ni moyo wako kuamua.
Amen. Hallelujah. Amen.
Hautaliwa kuku zako, Oh, eti mwanadamu atatue matatizo kwa mwanadamu? Kweli inawezekana? Yuko mwanaume mmoja tu aliyefanya mbingu na nchi, anayeamuru mawingu yatembee. Huyo ndiye anastahili aingie ndani ya moyo wako mama, aingie ndani ya moyo wako kijana. Hapo ndio utakuwa salama, bila hivyo hutawa salama.
Amen. Amen.
Bado uko hatarini, bado una mauti, bado una kuzimu. Ukiamua jioni ya leo kuja kwa Yesu Kristo, yeye atakupokea, yeye anasamehe dhambi. Haijalishi una taarifa gani mbaya. Kuna watu wanatembea wana taarifa mbaya. Wengine waliambiwa kunywa hivi vidonge utakuja ufe baadaye. Taarifa mbaya ni mauti hiyo. Amepewa jeneza moyoni. Lakini ukija kwa Yesu leo, yeye anasamehe dhambi zote na kuponya magonjwa yote, hata kama ni kansa, hata kama ni ukimwi, hata kama ni TB.
Amen. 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 Amen.
Yesu ni suluhisho Bwana.
Sawa sawa.
Mwamini yeye leo, ataondoa tatizo na msiba ulio nao.
Amen.
Haijalishi ni msiba gani. Watu wanatembea na misiba. Mpaka mwingine unaweza kumkuta anaongea peke yake njiani. Ukimuuliza, wewe acha tu, ya dunia mengi, wewe acha tu, ni matatizo tu. Yesu ndiye anayetatua tatizo Bwana.
Amen.
Yesu ndiye suluhisho.
Hallelujah.
Acha kuwaza hayo, amua njoo kwa mfalme. Mwanangu ngali hai, alijitoa kwa sadaka ili wewe na mimi tuokolewe, tena bure bila gharama.
Amen. Amen.
Kwa nini waze hivyo? Kwa nini ubebe mauti? Kwa nini umejaa misiba wakati yupo mfalme ameleta uzima bure bila gharama? Ni moyo kuamua, ni moyo kugeuka.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Kwa hiyo niombe wewe ambao umesikia sauti hii, niombe na wewe jioni ya leo. Najua Bwana amesema na wewe. Pango na kusudi la Kristo ni kukuokoa leo. Toke kwenye msiba ulio nao, kwenye shida na adha. Dhambi ni tatizo tu, wala isikufariji. Yuko kuondoa hilo tatizo lako leo ni Yesu Kristo Mwokozi. Nahitaji niombe na wewe, hata kama uko mbali, makutano tusogee. Bwana nalo kusudi.